Bweni la wasichana wa shule ya sekondari Jakaya Kikwete inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera limeteketea kwa moto na kusababisha madhara kwa mali za wanafunzi. Ayo TV na millardayo.com tumempata mwalimu wa shule hiyo na hapa anasimulia kwa kina.
Majina naitwa Ayub Suleiman, ni mwalimu wa taaluma Ibn Hanbal Islamic Seminary. Mnamo wa saa 7:15 tukiwa msikitini tunaendelea na hutuba, nilisikia sauti ya mpishi akipiga kelele akisema moto. Haraka haraka nilitoka wa kwanza, kufika kwenye ngazi nilichungulia nikaona moto umeshashika paa na ushatokezea tayari unaonekana. Kwa haraka haraka sikurudi nyuma, nilikimbia moja kwa moja mpaka kwenye bweni kuangalia angalau nione kama kulikuwepo mwanafunzi. Bahati mbaya sikumuona mwanafunzi yeyote yule. Nirudi ndani huko msikitini na nikamwambia khatibu akatishe hutuba na wanafunzi wote watoke nje ili tuanze kufanya utaratibu wa kuzima moto. Walitoka wavulana, wasichana maana walikuwa na hamaki, tukaweka pembeni na watoto wadogo, kwa sababu tulichelea kwamba moshi ungeweza kuwadhuru. Kwa hiyo tukaanza harakati za bweni lile la mwanzo lile ambalo lilikuwa lijashika moto, kutoa magodoro yote, mashuka, madaftari pamoja na vitanda. Baada ya hapo tulichukua mchanga, fire extinguisher, tukaanza kuzima upande ambapo moto ulikuwa umeshika kasi. Baada ya hapo tulirejea sehemu ya pili ya bweni ambayo ulikuwa moto haujakolea, tukatoa baadhi ya mali ambazo zilikuwa zijashika moto. Sasa kwa ufupi moto ulikuwa kama hivyo. Haraka haraka binafsi naamini chanzo ni shoti ya umeme, kwa sababu kabla ya hapo kuanzia saa 4 nilikuwa na kazi ya kuchapa mitihani kwenye ofisi yangu, na nikufanya hiyo kazi kwa sababu umeme umekatika zaidi ya mara 6. Nilikuwa nawasha kompyuta unakata, nawasha kompyuta unakata. Of course hii wiki na wiki zilizopita umeme wa hii wilaya haujawa stable, unakatakata kila mara. Sasa kwa sababu hiyo sasa nahisi kwamba shoti hii imesababishwa na umeme. Jengo zima limeteketea, ambapo kwa tathmini ya awali tulivyo contact na engineer amesema lina gharama ya shilingi milioni 60, lakini mpaka sasa tunaendelea kufanya upembuzi yakinifu kujua kila mali ya mwanafunzi iliyoteketea, na nafikiri muda si mrefu tutatoa taarifa ya mali za wanafunzi. Hii ni personal belongings zilizoharibika.